Salum, lakini maarufu jina langu naitwa Dumu. Hili ni jina ambalo kwamba linajulikana Ole nzima. Kwa kweli tumenufaika sana kwa ajili ya kujengewa soko letu, soko la Ole. Wananchi tumepata faida na sisi wachuuzi pia tumepata faida kubwa sana kutokana na hali tuliokuwa nayo hapo nyuma. Kweli tulikuwa tukiuza samaki lakini nje ya eneo ilikuwa hali hairuhusu. Wakati wa mvua, wakati wa jua, ilikuwa tukiuza samaki kwa shida. Lakini saa hivi tunamshukuru Mungu na pia tunamshukuru Mheshimiwa kwa kutufanyia hili. Tumestarehe, watu wote wameridhika na tuko vizuri wa kazi. Na lazima tuwepo wa kufanya kazi. Tuomba Mheshimiwa asichoke, awaboreshe wale wanaotaka kufanya kazi ili soko letu liwe la hali ya juu.
Kwa majina naitwa Hamis Hassan Hamadi, ni mkazi wa eneo hili la Ole Kianga. Tumenufaika sana kwa sababu huko nyuma miaka ambayo tunatoka kuanzia sasa kwa kweli mpaka sasa na miaka 40 ilikuwa kitu kama hichi hapa petu hakipo. Kwa kweli ilikuwa tunapata shida sana. Ilikuwa wachuuzi hawa mara nyingi ilikuwa meza zikaa hapo chini, zilikuwa zinapigwa na jua, ilikuwa kuna nyama wengine wabaya wanapita wazinyonga, lakini sasa hivi alhamdulillah tuko sehemu salama, tumekaa alhamdulillah, tunashukuru mpaka sasa.
Wangu naitwa Babu Amur, umaarufu wangu ndio Babu Amur. Kwa kweli tumefarijika sana kwa kupata soko hili na tumelipokea kwa hekima sana, na wananchi wote wa hapa kijiji hichi hapa tumefurahia na tunashukuru kwa mwakilishi wetu jambo hili alilotufanyia, kwa sababu tuna viongozi wengi sana wamepita katika vyama vingi toka vilipoanzia awamu kwa awamu, na katika waliopita wote walikuwa wanatuahidi mambo mengi mengi tu, lakini kwa kweli hawajatufanyia, na moja ikiwemo ndio hili soko. Lakini tunamshukuru mheshimiwa wetu Masudi ambaye alitupa ahadi kwa muda mfupi na akatujengea soko hili na likamaliza, na sasa hivi ndio tumeanza shughuli zetu, japokuwa ndio mwanzo, kwa sababu mwanzo ni mgumu, lakini kwa kweli tunafanya biashara na zinakwenda kama Mungu alivyozitarajia. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atuzidishie na ampe nia kama hii ya kufanya mengine makubwa zaidi ya haya. Wananchi wa kijiji hichi kwa kweli wamelipokea vizuri na wanakuja kununua bidhaa asubuhi mapema, wanafika humu kwa kuleta bidhaa zao, wengine kwa kuja kununua.
Shukuru Mungu, wananchi wa soko hili walipokea fresh, tunaendelea, tuko kwenye soko na waja wateja, alhamdulillah, hivyo hivyo kidogo kidogo. Soko halijakuwa na watu ule wengi wengi, lakini alhamdulillah walioingia tushukuru Mungu, tuseme kweli. Shukuru Mungu, wananchi wa soko hili walipokea fresh, tunaendelea, tuko kwenye soko na waja wateja, alhamdulillah, hivyo hivyo kidogo kidogo. Soko halijakuwa na watu ule wengi wengi, lakini alhamdulillah walioingia tushukuru Mungu, tuseme kweli. Faidika sana kwa sababu tukipata soko watu wanaingia na kutoka, hivyo mtu apata riziki yake ya kwenda kufanya shughuli nyingine nje. Hakuna.
Baba hutaki kwenda kutengezea?
Audio Jungle. Audio Jungle.